E bwana, siku kadhaa ambazo zimeweza kupita, dunia iliweza kupata pigo mara tu baada ya kuweza kumpoteza malikia wa Uingereza, na wengi tunafahamu kwamba Uingereza wao hawatumii rais kama ilivyo Tanzania ama katika nchi nyingine mbalimbali. Wao huwa wanatumia malikia ama mfalme kama ilivyo hapo awali, na waliweza kupata pigo la kuweza kumpoteza queen wao Elizabeth, ambako aliweza kuifariki dunia, na tuliona pia katika nchi mbalimbali marais waliweza kutoa salamu zao za pole kwa kuweza kuwapa pole Waingereza kwa ujumla. Lakini hapo jana yaliweza kufanyika mazishi na nchi mbalimbali ziliweza kuwakilishwa na marais wao. Hapa nchini Tanzania aliweza kuhudhuria Mama Samia Suluhu Hassan kuweza kutuwakilisha Watanzania kwa ujumla, kuweza kumpeleka mama yetu mpendwa Queen Elizabeth mahali pema peponi, na Mwenyezi Mungu aweze kumpunguzia adhabu za kaburi. Na kama ilivyo kawaida, unapotokea unapoteza rais, basi kuna uongozi lazima ukae chini na kuweza kusimamisha nguzo nyingine ya kuweza kuongoza. Lakini pia hivyo hivyo kwa Uingereza, mara tu baada ya kuweza kupotea Queen Elizabeth ama Malkia Elizabeth, uongozi wao uliweza kukaa chini na kuweza kumteua Charles aweze kuwa kama mfalume wa Uingereza. Lakini ratiba ambazo zimeweza kutufikia mpaka sasa, inasemekana kwamba Charles ametawazwa kurithi kiti cha ufalume huko Uingereza, na hii ilifanyika Jumamosi Septemba 10, 2022. Na vyanzo vyote ambavyo tumeweza kufuatilia na kuweza kupeleleza havikuweza kuleta ripoti kamili ya kwamba Charles ni mtoto wa Elizabeth ama ni ndugu yake na Elizabeth, lakini inasemekana kwamba mpaka sasa hivi Charles ameweza kutawazwa kurithi kiti cha ufalme. Hii ilifanyika Jumamosi Septemba 10, 2022 baada ya kifo cha Malkia Elizabeth. Gumzo kubwa liliibuka kufuatia kusambaa kwa picha kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha vidole vya mikono ya mfalme huyo Charles vikiwa vimevimba. Nafikiri hizi picha ziliweza kutapakaa sana katika mitandao ya kijamii hususan Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Na ukiangalia pia katika mitandao ya kijamii kama YouTube pia zilikuwa nyingi sana zikimuonyesha Charles akiwa amevimba katika mikono yake na vidole vyake vya mikono. Na mara tu baada ya kuweza kufuatilia, maoni yalikuwa mengi kwa watu mbalimbali. Wengine walidai kwamba pengine uzee wake, umri umeenda sana mpaka kufikia wakati vidole kuweza kuvimba na vitu vingine kama hivyo. Lakini mara tu baada ya kusambaa kwa picha hiyo kukawaibua madaktari na wataalamu wa afya akiwepo Dr. Gareth Nye kutoka chuo kikuu cha Chester, ambaye naye pia ametoa maoni yake wakati akihojiwa na gazeti la Daily Star kuhusu hali hiyo ya mfalme Charles. Dokta huyu bwana aliweza kutoa sababu mbalimbali zilizokupelekea mpaka kumuona Mheshimiwa Charles kuweza kuvimba vidole vya mikono, lakini pia vidole vya miguu na vitu vingine kama hivi. Kabla hatujaweza kusikiliza na kupitia kile ambacho Dr. Nye ye aliweza kukitoa kuhusiana na maoni yake kuhusiana na ugonjwa huo, madokta wengi mbalimbali na maoni ya watu wengi kuhusiana na hiki walidai kwamba umri wake umeweza kwenda, lakini pia kuna magonjwa mbalimbali ambayo pia yanapelekea ama kusababisha mtu kuweza kupoteza ama mini kuweza kusababisha mtu kuweza kuvimba vidole na vitu vingine kama hivyo. Na Dr. Nye kwa upande wake alisema kwamba alisema kwamba katika mahojiano hayo Dr. Nye alisema vidole kuvimba au kuwa vyekundu ni dalili ya magonjwa mbalimbali, ukiwemo ugonjwa fulani hivi aliyoutaja kwa jina la kusema unaitwa oedema, ambao husababisha majimaji ndani ya mwili kujaa kwenye viungo vya mikono na miguu. Na nafikiri ugonjwa huu upo katika nchi mbalimbali, unaonyesha kwamba mtu anapokuwa na majimaji katika mikono yake, lakini pia anapokuwa na uvimbe uvimbe sehemu mbalimbali, kunapelekea mpaka moja kwa moja kunampelekea kunamuonyesha kwamba vidole vile kuweza kuvimba, ambao ugonjwa huo wa oedema husababishwa na majimaji ndani ya mwili kujaa kwenye viungo vya mikono pamoja na miguu. Na hiyo ndio sababu mojawapo ya Dr. Gareth ambaye ameidai kwamba pengine inaweza ikawa ni sababu ya kumpelekea Charles kuweza kuvimba mikono na miguu. Lakini pia akaongezea kwa kudai kwamba Dr. Gareth ameongezea kwa kusema kwamba pia hiyo inaweza kuwa dalili ya ugonjwa wa arthritis ambao huwakumba watu wenye umri wa zaidi ya miaka 60 ambao nao husababisha sehemu mbalimbali katika mwili kuvimba ikiwemo vidole vya mikono pamoja na miguu pia vile vile. Na hiyo pia ilikuwa ni sababu mojawapo ya Dr. Gareth kuweza kuitoa kwamba pengine ana dalili za miugonjwa hiyo ambayo ameweza kuitoa kuisema kwamba inaweza ikampelekea moja kwa moja kuweza kuvimba kwa vidole vya mikono pamoja na miguu. Na kama unavyofahamu kwamba Charles tayari ameshatawazwa kuwa mfalme wa Uingereza. Kwa hiyo kwa maana hiyo labda pengine tusubirie vyanzo vyao vikiweza kutoa ratiba kuhusiana na ufuatiliaji wa magonjwa mbalimbali yakiwemo kwenye mwili wake, na kama pia picha hizi zitakuwa zimeenea mpaka kuweza kumfikia yeye mwenyewe na uongozi wake kwa ujumla, basi nafikiri wao wanaweza kulipitia hilo na kuweza kutoa sababu mojawapo ya kuweza kuwatoa hofu wananchi wake ambao wanawaongoza kwa ujumla. Na komenti zilikuwa mbalimbali sana katika mitandao, zilikuwa nyingi sana katika mitandao ya kijamii, na ikiwemo watu wengi walitoa komenti zao kuhusiana na hiki ambacho kimeenea sana katika mitandao ya kijamii, hususan hizi picha zikimwonyesha Charles kuweza kuvimba vidole na vidole vya mikono na miguu, na hii mara tu baada ya dokta huyo Gareth ambaye ameweza kutoa sababu mojawapo na kutoa miugonjwa ambayo inapelekea pia mtu kuweza kuvimba. Na komenti zilikuwa nyingi, hususan wa Tanzania nao pia waliweza kutoa maoni yao, lakini wa Kenya na nchi nyingine jirani. Lengo kubwa tu ni kuweza kushare, lakini pia ni kuweza kutoa mtazamo wao. Nikianza na huyu amesema kwamba sasa kwa nini watu wana zoom video vya babu, kwani kumwangalia sura tu haitoshi? Lakini kuna mwingine hapa chini ameweza kucomment na kusema huyo tena ndo hachukui raundi, yani hapo kesho anatembea. Kuna mwingine amesema mbona huyu mwenyewe jua lishazama. Mwingine hapa amesema washamloga jamani. Kuna mwingine hapa amesema sasa vya miguu atavaaje viatu au huko kuna la kuchumpa. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kucomment, ni utani wa Watanzania. Lakini kuna mwingine hapa chini amesema kwamba vidole vyake mimi na havinihusu, naulizia hizo ninazoziona ni zambi hapo kwenye hiyo nguo na huko kwenye makabati. Hivyo ndivyo ambavyo amecomment. Nikipita hapa chini amesema kwamba sisi sote ni marehemu watarajiwa, tunasubiri muda, tupo kwenye foleni, leo kesho tutaondoka, mmoja baada ya mwingine, kila mmoja anasubiri siku yake na saa yake, hakuna atakayebaki hapa duniani hata kiumbe mmoja. Tutarejea kwa Allah, na muhimu tuombe afya ya kusogeza muda tu. Hivyo ndivyo ambavyo amecomment. Nikipita ya mwisho hapa amesema oedema sio ugonjwa, ni dalili ya ugonjwa, ni kama homa, fever tu vile. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kucomment. Lakini ya mwisho kabisa hapa chini nikiangalia huyu amesema oedema ni ugonjwa ambao husababishwa pia tatizo hilo ambalo dokta ameweza kulisema. Kwa mtazamo wangu Uingereza waweze kulifuatilia na kuweza kujua tatizo ni nini, ili nao wasije wakampoteza kama walivyompoteza Elizabeth. Japokuwa Elizabeth ni maradhi yake tu ya kawaida ndiyo ambayo yameweza kumpoteza. Na hizo ndizo zilizokuwa comment ama maoni ya watu wengi sana katika mitandao ya kijamii kuzungumzia hiki ambacho kimeweza kutrending sana katika mitandao ya kijamii. Lakini pia ukiangalia katika picha mbalimbali ambazo watu waliweza kuziposti za Charles zikimuonyesha akiwa amevimba na ishara mbalimbali, tumeona watu wamelike wengi na kucomment kama hivyo na kupenda kile ambacho kimefanyika, wengine wakitoa maoni yao, lakini wengine kuhuzunika kwa hiki ambacho kimeweza kumkuta Charles na kuhitaji kwamba uongozi uweze kulifanyia utatuzi swala hilo, ili mradi tuone hatima ya Charles katika uongozi wa Uingereza. Kikubwa tu ni kukumbushe kwamba usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hile ni maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notifications zetu na habari zetu mbalimbali.